Wa yote ni kuwa kila mmoja an yuhibba almar'u li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kila mmoja ampendelee mwenzake vile yeye anavyojipendelea yeye mwenyewe. Usimfanyie khiana wanaoshirikiana katika kazi, wanaofanya kazi pamoja, walioandika na walioandikishiana, wakikaa kwa vizuri na kwa ukweli na kwa uaminifu na bila khiana, ndio Mwenyezi Mungu huwabarikia. Lakini mtu akifanya khiana, basi Mwenyezi Mungu humuondolea ile baraka na humtilia ufukara na humtilia ukorofi katika yale mali yake. Kila mmoja aamiliane na mwenzake vile yeye anavyopenda kuamiliwa. Mfano, wewe umeandikwa kazi, fikirisha lau ingekuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku ukawa na uwezo, ukawa wewe ndio umemwandika mtu kazi, utapenda ile kazi yako ufanyiwe vipi? Basi ndio wewe umfanyie yule mwenzako, na yeye pia atapendelea hivyo hivyo. Na yule naye anayefanywa kazi ajiweke kwamba ajue mimi leo ninacho, kesho Mwenyezi Mungu aweza kuninyima akanipeleka mimi katika daraja ya yule, yeye ndo akaniandikisha mimi, nitapendelea mimi na mimi nifanyiwe vipi, nipelekwe vipi? Je, nitapenda nipewe kazi kama punda? Nitapenda nichokeshwe kupita kiasi? Nitapenda nisipumzishwe? Nitapenda nikiwa na haja nisisaidiwe, nisipewe ruhusa? Basi haya yale yote na mwenzako pia umfanyie hivyo. Na mifano iko mingi katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amemuona mtu amepewa kazi, licha ya binadamu, hata mnyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata mnyama alikuwa akimtetea. Aenda katika moja katika mabustani, amuona ngamia ambaye kwamba amepewa kazi mpaka yani na hapewi chakula. Yule ngamia kwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia. Mtume akawa mkali, kwa nini wamfanyisha huyu kazi nyingi za kupita mpaka na humpatii chakula cha kutosha? Je binadamu? Na naam, binadamu waliwaona wengi. Alimuona mmoja ampatia kazi mwenzake ambayo kwamba haiwezi kabisa, yamlazimisha lazima abebe hivyo hivyo, abebe hivyo hivyo. Akamwambia, muone huruma huyu mja Mwenyezi Mungu, mpe kazi ambayo kwamba yaiweza, umpe na wakati wa kupumzika. Akamwambia, na kila ambaye kwamba atamtendea wema mwenzake na kila ambaye kwamba atamsaidia kazi, hasa kwa muona, hata kama wewe ni msimamizi ama wewe ni mkubwa ama wewe ndo bosi, kazi ambayo kwamba unao nafasi mfano ya kusaidia, msaidie, waweza kumsaidia, msaidie. Akiona baadhi ya maswahaba wamekaa, yeye na mfanyikazi wake yamsaidia katika kazi fulani, amepata nafasi na ameona yuweza, yamsaidia, mpunguzia ile mzigo. Ni binadamu mwenzako. Yani usimpe mtu kazi mpaka ukamfanya kamba yeye sasa si binadamu, wewe ndio binadamu. Na haya masaa kuwekwa kama kisheria za kisasa kwamba hufai mtu kumpitishia masaa fulani, lazima umpatie siku fulani za kupumzika. Zote hizi ni Uislamu, kwamba mtu ana haki ya kupumzika, mtu ana haki ya wakati na familia yake, ana haki akiwa mgonjwa asi. Lakini sahihi watu wapelekana kwa namna ya kuwa yani utaona hakuna Uislamu. Mtu hata akiwa mgonjwa utaambia wewe nenda mgonjwa, lakini nitakukatia mimi. Wewe nenda ukazike, lakini ujue kazi utaikosa. Yani imekuwa sasa taamul zetu ni taamul kama ambaye kwamba hakuna Uislamu ndani yake, ambapo kwamba Mtume atuambia tuishi kama ndugu, wakunu ibadallahi ikhwana, ishini kama ndugu. Hata kama unao nafasi, hata kama yule ni duni kushinda wewe, usimuone ni duni wala usimdharau, lakini uishi naye kama undugu. Na kama tulivyotaja kwamba katika haki ambazo kwamba zimetajwa ni kuhusiana na malipo. Mlipe malipo yanayofanana na mahitajio, yanayofanana na mahitajio yaliyoko. Mtu utaona yeye amweka mfanyikazi, hata mashallah, Mungu awabarikie hao maustadhi na maimamu na mashekhe, ndo wa kwanza wenye kupewa malipo duni. Mtu ati ni imamu, ni ustadhi, ni shekhe, alipwe pesa ambayo kwamba yani haimtoshelezi hata hitajio moja la mwezi mzima, yeye alipwe ati ndo ya mwezi mzima mambo yote, na yeye kama si binadamu, yani hana nyumba, hana nini, hana. Na kadhalika wafanyakazi wengine walipwa malipo ambayo kwamba ni duni, ujra kasida, malipo ambayo kwamba ni duni, hayaendi kulingana na ile mahitaji. Hii sio Uislamu. Uislamu wataka mtu alipwe ujratul mithli. Maana ujratul mithli ni mfano wa mtu kama yeye kwa maisha yaliyoko na hali iliyoko, kitu gani ambacho kwamba kitamtosheleza katika maisha yake, ili ndo yeye afanye ile kazi kwa dhati yake, afanye ile kazi kwa Himma yote na moyo wote, na awe ametoshelezeka, hana kuangalia huku wala huku, wala hana tashwishi ya kumpeleka katika kutafuta mali za haramu ama kufanya khiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wenye kutekeleza haki za watu na wenye kutekeleza wajibu wetu kila.